Mama, shikamoo.
Baba, marahaba mwanangu we. Za siku.
Njema tu, vipi hali?
Ah, salama.
Mambo? Salama, hali yako? Ah, hakika mjini hakumchukizi mtu. Umezidi kuwa mrembo Cinderella. Utasema sio huku.
Huyo bwana, mbona mimi niko vile vile tena sasa naona hali yangu imezidi kuwa mbaya. Alafu Gwijo, yaani nimefika hapa kijijini hata kuja kunitembelea, hadi tunakutana njiani.
Ni kweli Cinderella. Unajua nilitamani kuja nyumbani lakini niliposikia kwamba kuja na mume wako, basi nikajikuta tunaweza nikaje nyumbani nikatonesha kidonda ambacho kilichoanza kupona.
Baba, huyo mume tu jina. Si lolote si chochote. Wametoka huko kwao huko wamekuja hapa wananitegemea mimi. Hivi kweli mimi umri nilokuwa nao wewe wa kumlisha yule mwanamume pamoja na mkewe? Yaani baba, huyo mtoto wa kiume ambaye unamwita mume wake huyu, simpendi asilani kwa tabia yake. Anajirundika tu ndani kama zigo. Dume zima limekaa ndani utafikiri mwali kaalikwa. Eh? Walichofukuziwa huko sijui 17 sijui quarantine hata sijui hiyo mnaita corona sijui. Sasa kuja hapa kwangu mimi ndo niwalishe. Mimi nina uwezo gani sasa hivi wa kuwalisha? Eh?
Ni kweli mama, lakini nakupaswa uendelee kuwa na uvumilivu. Ukizingatia hapa kijijini ni mgeni. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atamwafu, atampatia riziki yake.
Inshallah baba, lakini kuvumilivu nimechoka. Kwani wamekuja ni leo baba? Mbona wana muda tu? Mimi bado ninalishaga tu, namlishaga tu, nikafanye kazi wapi? Maana mpaka kibangu imeisha. Simpendi yule mtoto yule.
Basi sawa mama, wacha mimi ni waache. Nataka nielekee kazini kwangu kule kuna wateja wananisubiria.
Sawa mwanangu, lakini baba naomba samahani sana.
Usijali mama, bila samani.
Nisamee babangu. Maana tuko vibaya. Yaani afadhali hata kama una chochote kitu, hata buku tu tukaandae mboga. Yaani kwa kweli baba.
Mama, hilo usijali. Nina kiasi kidogo hapa. Naomba ni chenchi ambayo imebakia. Naomba itakusaidia hii. Sawa? Hii hapa.
Asante babangu. Asante sana, Mungu akujalie mwanangu.
Usijali mama.
Mungu akuzidishie baba.
Usijali mama, haina shida. Cinderella, naomba kama utajali nipe namba yako ya simu tuwasiliane.
Asante sana.
Gwijo, hata sio nikwambie nini au nikueleze vipi unielewe. Simu yangu niliuza kipindi ambacho sina nauli ya kuja huku kijijini.
Simu ninayo baba, tena umeisikia kabisa imeita na kuita. Tatizo nini namba? Weka humu.
Haya, mama, haina shida. Hii hapa.
Asante babangu. Yaani hii namba naisave.
Haya, basi sawa mama, acha mimi niwahi mama.
Usijali baba. Haya, asante baba.
Haya, Cinderella, usahau kunipigia. Maana nitakuwa nasubiria simu yako kwa hamu.
Yaani akisahau baba, mimi namkumbusha. Usijali kwa hilo.
Usijali Gwijo, nitakupigia.
Nini?
Lakini mama, wewe si ulikuwa unamchukia sana Gwijo hadi ukaniozesha kwa Kapalali, kisa anatokea mjini.
Yaani we mtoto. Huyu Bwijo wa moto. Ana pesa chafu. Vijana wote wa hapa mjini yeye ndo amewaajiri. Ana pesa sio masiala mwanangu. Si unamwona hali yake ilivyo? Mwanamume kaenda juu kakatika mpana mpana. Ukitembea naye unajisikia mtoto unaenda miendo ya ngamia ya kunata. Wale unaniambia wewe kanhaza. Zamani alikuwa kapuku lakini sasa hivi ana hela bibi, ana hela. Sasa ninachokwambia mwanangu, akili kichwani kwako. Ujiongeze. Tena jiongeze kweli kweli, nishakwambia mtu ana pesa huyu. Sasa usiutegemee mbuyu uliolala kwamba utapata kimvuli.
Nadhani tutakuwa umeshapata jibu la swali langu, kwa nini baharini kuna chumvi? Au ni nani aliyeweka chumvi baharini?
Kwa kuwa matone ya machozi huwa na ladha ya chumvi. Hivyo tusipoteze muda wa kujiuliza kuwa ni nani aliyetia chumvi baharini.
Ngali sote tunafahamu kuwa waishiao baharini ni samaki.
Unataka kuniambia machozi ya samaki hupotea baharini?
Usiruhusu moyo wako kutawaliwa na simanzi kuliko ujasiri, basi ni ngumu kwako kusahau unayoyapitia. Pole kwa unayoyapitia.
Asante. Kamwe kipofu hawezi kusitisha safari yake eti kwa kuhofia giza lilotanda mbele yake.
Una maana gani kusema hivyo?
Nahitaji kurudi mjini. Safari hii niende nikapambane kufa na kupona mpaka kuhakikisha narudisha heshima yangu kama mwanaume. Nyamizi, naomba unisaidie kiasi cha pesa ili niweze kufanya nauli ya mimi kuweza kurudi mjini, na kuahidi nitakurudishia tena, hata ukitaka zaidi ya hiyo utakayoniazima.
Kwa kuwa nimeguswa na maisha yako, nitakupatia. Kwani unahitaji kuondoka lini?
Nyamizi, shida yangu mimi ni nauli tu. Nikiipata nauli mimi hata sasa hivi niko tayari kwa safari.
Okay, usijali. Nenda kajiandae, nikusindikize stendi. Bila shaka limebaki basi moja tu la mwisho. Sawa?
Asante. Sawa.
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia. Mheshimiwa, samahani bwana, nimetumia taulo lako, ila kesho nitakuja na taulo langu.
Baba, kapumzikeni tu, natayarisha chakula nitawaletea.
Naam. Haya mama, asante.
Haya.
Jamani, mbona mambo tena mambo mamboni hayo. Jamani, shida inayo. Niambie jirani, nikwambie iliyonikuta. Ah. Dada
Kiukweli historia ya maisha yako imenisikitisha sana. Sasa ukifika mjini utafanya kazi gani?
Endapo kama nitafanikiwa kufika mjini salama, kazi yoyote nitakayokutana nayo mbele yangu mimi nitafanya tu. Sitochagua kazi ile, isipokuwa sitotaka tena kuajiriwa. Sitaki kazi ya kuajiriwa, maana tangu niliposimamishwa ajira yangu ndivyo kumenifanya nimefikia mfumo huu wa maisha. Nyamizi, naomba nikuulize swali. Hivi wewe na Bwijo mnafahamiana vipi?
Kwa kuwa unahitaji kujua, acha nikujuze. Kapalale, mimi ni mwathirika wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hakuna yeyote anayetambua kama mimi ni mwathirika wa maambukizi ya virusi vya ukimwi isipokuwa Bwijo peke yake. Na Bwijo amekuwa akinilipa pesa yoyote nitakayo ili niweze kufanya mapenzi na mtu yoyote atatokea kuwa na ugomvi naye, ili nipate kumwambukiza maradhi nilionayo. Na ameshafanya hivi kwa watu wengi hapa kijijini. Na mara ya mwisho alinipa pesa nzuri sana ili niweze kufanya mapenzi na wewe nikuambukize maradhi haya. Lakini kiukweli msimamo wa mapenzi ya dhati kwa mke wako ndio uliookoa maisha yako. Na katika hichi kijiji hakuna mwanaume aliyewahi kupona kwangu isipokuwa ni wewe tu. Nasikitika nimefanya jambo kubwa sana na ni dhambi kubwa sana ambayo sijui nitalipa nini mbele ya Mola wangu. Naomba nisamehe.
Usijali.
Fanya uende basi, alitokuwa na muda wa kusubiri.
Asante kwa kuweza kuyaokoa maisha yangu. Na kuahidi, hili ni deni, nitahakikisha nakuja kulilipa.
Fundi, nadhani nimeshakuwa msumbufu sasa kwako, lakini kusema ukweli, nikiwa kama kijana mwenzio, nahitaji msaada wako. Nimekuwa nikikusumbua mara kwa mara. Kusema ukweli, nina nia ya dhati kujifunza hii kazi fundi. Nimeshakuwa nikifanya sana kibarua, lakini mwisho wa siku sioni maendeleo yake. Imani yangu inanipa kwamba nikijifunza huu ufundi ni kitu pekee ambacho kinaweza ikawa mkombozi wa maisha yangu. Tafadhali fundi, naomba unisaidie.
Bwana nani? Bwana Kapalale.
Kapalale.
Unataka hii kazi kwa sababu huna kazi ya kufanya au unataka kujifunza ufundi kwa moyo wako wa dhati?
Fundi, kusema ukweli nina moyo wa dhati. Nahitaji hii kazi kwa moyo wangu wote, na nakuahidi nitajituma na nitafanya hii kazi kwa hali na mali. Tafadhali fundi, naomba unipokee.
Sawa. Macho yako yanaonyesha kweli una nia ya dhati. Sasa nakupa miezi 6. Baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Kikubwa tu ni uaminifu, kwa sababu si unajua mazingira ya kwetu hayahitaji tamaa.
Nashukuru sana fundi, asante sana fundi.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Nakuahidi nitajituma.
Karibu sana. Niletee hiyo nani hiyo. Hicho.
Ah, kweli maana na yule mama yule tangu juzi alikuwa anasisitiza kazi yake. Lazima tuwe na makini kweli.
Bwana Kapalale.
Ah, fundi.
Bwana siasa. Vipi?
Na wewe fundi.
Fresh, mambo yanaenda?
Ah, fresh.
Naona mpo mnaendelea endelea na kazi.
Ah, bwana, sio unajua tena ndio hivyo tunaendelea kuwajibika wajibika hapa, niko na bwana siasa hapa. Tunachakalika. Naona wewe hujakaa kiofisi kabisa.
Bwana, hapo bwana kuna habari njema nimekuja nayo.
Habari njema?
Ya.
Ipi tena?
Leo nimetoka bwana, nimeenda katika ile kampuni yetu tulipopeleka zile furniture.
Zile.
Zimepita kwa 100%.
Ah, kweli?
Nakwambia. Sasa na kitu kingine. Wakaniuliza ni wewe au kuna nani alofanya hii design ya maua maua ya marembo?
Ah, ile decoration tuliofanyia pale juu.
Decoration uliyofanya? Haya, decoration ya kibabe. Mimi nikamwambia wewe ni kijana wangu, akasema tunampatia ajira sasa hivi. Sasa nimekuletea hiyo taarifa. Moja kwa moja unaenda kuajiriwa katika kampuni. Miongoni mwa watu kupata ajira nimekuteua wewe kutokana na yale ambayo ulionieleza na fursa iliyopatikana. Acha uende, tuendelee kukaa hapa hapa. Sisi ni wakongwe bwana. Naingia hapa, natoka hapa, nachukua hela ya kula hivyo. Je, utapenda kuendelea kusubiri hapa leo tenda zipo kesho hakuna?
Mimi sitaki ajira.
Kapalale. Kapalale. Hivi una akili sawa sawa wewe? Kichwa chako kina chaji kweli wewe? Imepatikana fursa, wewe unashindwa kuifanyia nani, kuichukua hiyo? Unapenda tuendelee kuhangaika hangaika wote hapa, inafika mapindi leo tunakaa mpaka tunachukua oda ya vibubu.
Fundi. Unajua ni kwa sababu gani mimi nakwambia sitaki kuajiriwa? Kwa sababu kuajiriwa ni sawa na kupewa mkate wa akiba uhifadhi. Lakini pindi tu njaa itakapokuwa kali, mwenye mkate wake atakuja kuchukua mkate wake katika mikono yako. Je, unataka kuniambia wewe utakuwa umejiandaa vipi na njaa?
Sawa, mawazo yako ni mazuri sana, ila unajua ajira tusiiache tuiende, na ndio maana kuamua kulileta hapa kwako. Kama wewe kwako haujalizika na hilo, na mimi sikubali ajira kuiacha ipite, basi acha mimi niende kwenye ajira. Sawa, wewe endelea kuishika hii ofisi. Kumbuka miko yetu iko vile vile. Endapo mimi nikiushindwa, ule mwenye mkate akija kuchukua mkate wake, nitakuja kuendelea na kibarua chao, au tena kuja kunifukuza kazi ndugu yangu.
Hamna wala basi ofisini kwetu wote.
Basi hamna shida.
Haina shida. Unajua focus yangu kubwa katika hii kazi, na mimi siku moja niweze kumiliki kampuni yangu. Kama ile kampuni kubwa imeweza kukubali decoration ya furniture zangu nilizoweza kufanya, naamini na mimi siku moja nitakuja kuwa na kampuni kubwa tu. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa.
Ila matunda ya kudesign ndio hayo yalokupatia ajira.
Ni kweli.
Lakini kama ajira utaiona haina kazi, umeamua kujiajiri wewe mwenyewe, kamata ofisi, poa. Au vipi?
Simu yako inaita hiyo, maana nasikia muda mrefu tunaita.
Bwana, watu hawa yale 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 nijua tu huyu lazima.
Kama mama nani mwambie ndio tunamalizia malizia mzigo wake.
Sasa wewe tulia.
Kama mama nani? Mama sikujua, mwambie tunamalizia mzigo wake.
Haya ni maisha ya kiufundi. Jibu moja tu na kukata simu hapo hapo. Halo. Niko msibani.
Kaka.
Hii balaa.
Bwana sasa unaona fundi wako?
Basi.
Bwana hapa msibani hapa.
Shamuua mtu tayari.
Bwana Kapalale. Aise, hongera sana.
Hamna bwana mali ngumu. Mbona ofisi ya kawaida tu, mimi sioni utofauti na ofisi zingine. Tena kwangu inaonekana ya kawaida sana.
Leo na ofisi kali. Mimi nafikiri kwa Dar es Salaam hii miongoni mwa ofisi kali hii ipo, kwa sababu kuna wengine hawajafikia level hizi.
Hamna bwana. Hamna bwana mali ngumu. Mbona ya kawaida tu? Mbona ni ofisi tu ya kawaida.
Awe sio kwa mimi mzee. Hali inatisha.
Ni kweli. Unajua nadhani mwenyewe unakumbuka nilikueleza kuhusiana na ndoto zangu. Kwa naamini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ameweza kujalia kile ambacho nilichokuwa nikikiota mara kwa mara. Kwamba nilikuwa na wish siku moja na mimi nije kumiliki ofisi yangu ya uzalishaji wa furniture. Na nashukuru Mungu ameweza kujalia hiyo. Sasa hivi na mimi nimekuwa mtengenezaji mkubwa na msambazaji mkubwa wa furniture ndani ya nchi na hata nje ya mipaka ya nchi, kulingana tu na jitihada zangu za hapa na pale. Vipi wewe ile kampuni iliyokuajiri?
Bwana Kapalale, ni historia ndefu sana. Ile kampuni sikuweza kwenda naye kwa muda mrefu, naye kibarua kikaishia hapo, nikaachishwa kazi. Kwa hiyo ikarudi pale pale, nikaukumbuka ule msemo wako uliosema kwamba kigaiwa mkate akiuhitaji mwenye mkate wake anakuja kuuchukua. Ndio kitu ambacho kilichokuja kunitokea.
Hiyo ni kweli. Na ndio maana mimi ni kitu ambacho sipendi katika maisha yangu kuajiriwa, sababu nimejifunza ajira ndio ilonipelekea mimi mpaka maisha yangu kuwa vile hapo awali. Lakini ona sasa hivi nimejiajiri mwenyewe, nani atanifukuza kazi?
Hamna.
Nipo katika maisha yangu. Kwa hiyo naamini hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kingine usijali ndugu yangu, kwa sababu mimi mpaka hapa nilipofika ni kwa ajili yako pia. Mwenyezi Mungu amejalia kunikutanisha na wewe, ukanipa namna ya kuweza kujifunza ufundi huu, na mwisho wa siku na mimi Mwenyezi Mungu akajalia nikawa na uwezo mkubwa mpaka hapa nilipofikia, ni kwa jitihada zako pia. Kwa hiyo usijali, hapa ofisini ni kwako. Tutashirikiana tufanye kazi pamoja, na naamini tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo wewe jisikie uko nyumbani Na kila kitu kitaenda sawa. Tena vizuri umekuja wakati mwafaka, kwa sababu kesho Mungu akijalia nasafiri na kwenda kijijini,
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu. Yaani siamini ujue. Kwa sababu ilifika mapindi najiuliza kesho naamka niende wapi. Ila wazo likanijia kwamba ipo sehemu nimewekeza, acha nifike. Na kweli ndugu yangu, kwa ulichonifanyia, yani najikuta wa thamani sasa.
na naamini akiona nimerudi kuwa katika hali ya maisha kama haya atafurahi sana sana sana. Unajua, oh, muda umekwenda, muda wa lunch sasa. Nafikiri tungeenda kujumuika.
Hapana, hapana.
Kwa huru, tafadhali twende tukajumuike kwenye lunch.
Mimi ningependa tu nikusubiri hapa au?
Amna, twende bwana, twende pamoja. Sijali mwalimu, twende pamoja tukapate. Mama. Shikamoo mama.
Ah, baba. Jambo.
Sijambo mama.
Ah, asante baba.
Mama, za siku nyingi. Za siku nyingi mama. Ni mimi mkweo Kapalale.
Yangu.
Kapalale.
Mwanangu baba. Mwanangu nisamehe mimi.
Hapana mama, usifikie kusema huko.
Mwanangu nisamehe mimi mkosefu jamani. Japokuwa mtu mzima mimi lakini nimekosa baba.
Hapana mama, usifikie hatua hiyo mama.
Nitaenda kuhukumiwa kesho mwanangu.
Hapana mama, mbona hayo yalishapita? Kikubwa kilichonileta hapa kuja kumfuata mke wangu. Namhitaji mke wangu nikaishi naye mjini.
Jamani, wenzenu nisameheni mimi jamani.
Hapana mama, usilie kiasi hiko. Cinderella yuko wapi?
Baba wewe, nililala alikuwa mambo sijui mwanangu.
Cinderella, una mimba? Mbona umedhoofika kiasi hiko? Yuko wapi huyu mshenzi alosababisha yote haya? Tukuache mkiwa katika hali ngumu kama hii.
Kuja ametutelekeza. Ni miezi 8 sasa tangia hujatelekeza. Ameniacha nikiwa na hii mimba na ametuachia maafa makubwa sana katika maisha yetu.
Kama isingelikuwa mimi kukuacha kipindi kile, akakumiliki yule mshenzi, haya yote asingefikia. Nisamehe sana mke wangu Cinderella, lakini kuondoka kwangu haikuwa bure. Nilikwenda kufanya kazi ya kila aina ili nihakikishe tunarudia maisha yetu ya awali. Lakini Mungu mkubwa, Mungu ametujalia sasa hivi namiliki mji na pia najishughulisha na biashara. Kwa hiyo mke wangu, usijali kuhusu lolote. Nahitaji nikuchukue mke wangu, turudi mjini tukaendeleze maisha yetu.
Hongera sana, kwani kwa sasa utakuwa naishi maisha ya furaha, ila kwa mimi nitakuwa naishi maisha ya kujuta na majuto, kwani kinachonifanya niwe hivi, naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Maisha yangu yashakuwa mafupi.
Cinderella, umeathirika.
Kapalale, hakika mimi ni mkosefu sana kwako na sistahili kusamehewa wala kukuhukumu. Niliunguza moyo wako pasi bila sababu, lakini hukuacha kunipenda na wala kunikatia tamaa. Ila kwa hapo nilipofikia, moyo wangu utaukatia tamaa. Ingawa ni kigumu hiki, ni kipindi kigumu sana kwangu. Nashukuru sana kwa kuja kuniona. Hivyo ungeondoka tu, kwani najisikia vibaya kwa yale mabaya niliyokufanyia.
Cinderella, nilikula kiapo kanisani kwa ajili ya kukupenda. Hivyo nakula kiapo na sasa hivi nakupenda mke wangu. Nahitaji turudi wote mjini tukaendeleze maisha yetu. Mjini mbona kuna watu wazuri tu, madaktari wazuri wanaweza kutupatia elimu namna ya kuweza kuishi katika hali hii.
Baba, baba wewe mwanangu mwenzio mie, kesho nitaadhibiwa baba.
Mama, hapana mama, usifikie huko.
Nisamehe mwanangu, mie nimefanya mengi mabaya kwako baba.
Usijali kuhusu hilo mama. Wacha mimi niondoke na Cinderella.
Nashukuru mwanangu, namshukuru Mungu jamani.
Usijali mamangu. Basi usiendelee kulia. Naomba ukajiandae. Nataka twende wote mjini. Wakati unaenda kujiandaa, kuna mtu muhimu naenda kuonana naye. Itakuwa si vizuri tukaondoka pasipo mimi kuonana naye. Ni muhimu sana. Hivyo naomba ujiandae mke wangu, nikija tuondoke. Habari yako?
Nzuri kiasi.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Nyamizi, sijajua kama atakuwa bado anaishi hapa.
Nyamizi? Ndiyo, bado anaishi hapa. Lakini wewe ni nani yake? Maana hakuna ndugu yoyote aliyewahi kuja kumtembelea Nyamizi wala kumjulia hapa.
Mimi ni rafiki yake. Naitwa Kapalale. Kwa hiyo ukimwambia hivyo tu yeye ataelewa uwepo wangu hapa.
Wewe ndio Kapalale?
Ndio mimi.
Inaonekana ni mtu wa thamani sana kwake. Jina lako amekuwa akilitajwa mara kwa mara kabla hajawa mahututi.
Jawa mahututi. Nataka kuniambia Nyamizi anaumwa?
Ndiyo, yupo ndani na hali yake ni mbaya sana, na hivi tunavyozungumza sidhani kama atafika jioni, maana hata kauli hana.
Naweza kwenda kumuona? Nyamizi, kwa nini ulishindwa kuwa makini na afya yako? Ulikuwa unafikia kuwa katika hali hii. Ninaumia sana kukuona ukiwa katika hali hii Nyamizi. Naogopa kukuona wewe ukiwa kitandani Nyamizi. Kumbuka nilikwambia unisubiri ukiwa na afya nzuri. Mwenzako kwa sasa Mungu amenijalia nina maisha mazuri yanayokidhi mahitaji yote ambayo unayahitaji. Tayari na mimi namiliki mji wangu Nyamizi. Yote ni kwa msaada wako. Sikuwahi hata siku moja kukusahau. Sikuwahi kukusahau Nyamizi. Sitaweza kukusahau katika maisha yangu yote kwa wema ulionitendea. Lakini na wewe mbona unaishi kwenye maumivu kama haya Nyamizi? Kwa nini? Kwa nini Nyamizi?
Anatamani sana kuzungumza na wewe, lakini hawezi. Hana hata nguvu ya kuongea. Ila nakumbuka kabla hajawa mahututi, kuna siku alizungumza na mimi akasema kuwa anakukumbuka sana, na mara nyingi amekuwa akikuombea kwa Mungu ufanikiwe katika maisha yako, na Mungu akuondolee kinyongo kwa yale uliyopitia, ili moyo wako uje umsamehe mkeo kwa aliyokufanyia, japo ni ngumu kwa mwanadamu kusamehe. Na hayo ndio aliyosema.
Asante sana Nyamizi, kwani maombi yako Mungu ameyapokea. Kwa sasa mimi ni maisha mazuri, namiliki mpaka mji wangu, pia nimemsamehe mpaka mke wangu. Kumbe yote haya ni kwa ajili ya maombi yako Nyamizi. Tabasamu inaonyesha Nyamizi umefurahi sana kusikia mimi nina maisha mazuri. Inaonyesha umefurahi sana pia mimi kumsamehe mke wangu kwa sababu ya maombi yake. Seti. Eti Nyamizi. Nyamizi. Ah! Ah! Nyamizi tafadhali, Nyamizi. Nyamizi tafadhali, usiondoke kama hivi Nyamizi. Unanifanya nijisikie maumivu makali sana moyoni mwangu Nyamizi. Unaondokaje kipindi ambacho mimi nimekumisi? Unashindwa hata kuniambia kwaheri Nyamizi. Kweli. Yaani umeniachia tabasamu tu peke yake pasipo kuniambia lolote. Nyamizi, basi niambia hata kwaheri.
Babe, mbona unaonekana kama una mawazo?
Hapana, sina mawazo, mbona niko sawa.
Kweli? Sikia mke wangu. Mimi nilikuwa nakuomba uwe na amani. Kuwa huru. Nimefurahi leo tuko pamoja. Niliweza kuongea na daktari. Akaniambia kwamba tukipata wasaa twende ofisini kwake ili akatusaidie kutupa ushauri namna ya kuweza kuishi mimi na wewe katika hii hali ambayo wewe unayo. Nakupenda sana mke wangu. Ndio maana sitaki kuwa mbali na wewe. Nafikiri muda umekwenda sasa. Acha mimi niwahi kazini. La, naomba uhakikishe unakula. Sawa.
Sawa.
Okay. Basi, niende kazini.
Ambrose.
Mbona unajisumbua?
Niambie asali wa roho yangu. Kusema kweli mke wangu, naomba unisamehe sana. Maana nilikuwa niko busy kidogo na ndio maana ulikuwa unaona simu inachukua muda mrefu kupokea. Niambie vipi kwanza, usitake kuniambia mpaka saa hizi hujakula. Maana nakujua mke wangu wewe ni mvivu, tangu nilipokuacha hapo asubuhi sidhani kama utakuwa umekula sasa hivi.
Mume wangu, kwa nini unanipenda sana? Angali mimi ni mtuhumiwa wako. Msamaha wako kwangu kumkuwa ni adhabu ya nafsi. Mimi kuishi na wewe ni sawa, na nakubali kuwa wewe ni binadamu unayesamehe na kusahau. Mimi ni mnyama hatari ambaye muda wote naweza kumjeruhi binadamu. Hivyo ni bora niende mbali sana. Mume wangu, usisahau neno hili. Nakupenda sana mume wangu.